Mbona unaleta uchawi?
Jamani, nimeona maiti shambani.
Maiti? Maiti vipi?
Ni maiti ya mama imelala chini. Aisee, mwili wangu wote unatetemeka.
Kijiko, hebu twende tukaangalie kama kweli.
Ah, wewe. Nani anataka michezo ya komando kipenzi? Wa nyuma nyuma anauawa. Sikiliza wewe, unaweza kukuta wauaji wametumwa vichwa vitano. Mimi nawe tukienda, si tunakamilisha idadi.
We mwehu nini? Kwa hiyo muuaji auwe, alafu akae hapo hapo. Umewahi kuona wapi?
Shauri yako, wengine wauaji sugu.
Mzalendo, twende kwa mwenyekiti tukampe taarifa.
Yes, mtazamaji wa BMP Entertainment, kama ndo kwanza unaendelea kufuatilia tamthilia hii kupitia chaneli yetu ya BMP Entertainment, basi nikusii ubonyeze neno subscribe ili kupata notification kwa kila ambapo tutakuwekea episode inayofuata. Leo hii ni kualike kwa moyo mkunjufu katika tamthilia pendwa kabisa ya Pressure, ambapo tupo kwenye kipande cha 62 na tunaweza tuna uwezo wa kujadili mambo kadhaa ambayo yametokea katika episode ya 61, na kuna mambo mengi ambayo yameendelea na yameibua hisia za watu wengi. Sasa unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment section kujua ni namna gani hayo mambo umeyapokea wewe kama mfuatiliaji wa tamthilia hii. Tunaona pressure kubwa ipo kwa mwenyekiti Zuberi, anavyozidi kung'ang'ania madaraka basi kile kiti kinakuwa ni cha moto. Na pressure anaitoa wapi? Pressure anaitoa kwa Mama Simba. Mama Simba wote tumefuatilia, tumejua harakati zake na kile kiti kuna mtu anataka kumweka. Shamfahamu ni nani ambaye ana uwezekano ndo anapambaniwa na Mama Simba kumweka katika kiti ambacho amekikalia Zuberi. Tuandikie katika eneo hilo la comment prediction yako, unafikiri ni nani ambaye Mama Simba yupo nyuma yake? Ni nani ambaye Mama Simba anatamani akae kwenye kiti chake? Tuandikie hapo. Lakini mzee Zuberi, kwa maana ya mwenyekiti Zuberi, raundi hii ameapa kutumia gharama zozote ili aendelee kubakia katika madaraka, na tunaona tayari ameahidi kwamba atafanya chini juu, aidha kumtoa uhai kabisa Mama Simba kama alivyofanya kwa baba yake Chado Master ambaye tunajua kabisa aliuawa, na ndio maana mpaka sasa hivi ameendelea kubaki kijijini. Lakini tunajua kabisa kwamba mwekezaji ambaye amekuja kijijini kuwekeza anaamini atampa hela nyingi mwenyekiti Zuberi, na ndio maana Zuberi anaonyesha ugumu kuondoka katika madaraka, kwa sababu anajua kabisa mtu atakayekuja atachukua pesa za uwekezaji ambayo ametumia gharama nyingi kuhakikisha uwekezaji unafanyika katika kijiji hicho, na yupo tayari kama nilivyosema, kwa sababu yeye mwenyewe ameweka wazi kwamba yoyote ambaye atajaribu kuzuia njia yake atafanya kitu kizito, atamfanya kama vile alivyomfanya mzee Mbonde, kumuua mzee Mbonde. Sasa mzee Mbonde kule alipoenda, basi yule ambaye atajaribu kumzuia katika njia zake atamfata kule alipoenda. Lakini mbali na hilo, tunakuja kuona kwamba Salma bado ana kibarua kizito kwa kaka yake Ima. Ima aliamini kwamba yeye ndio anaweza akasimama kama baba wa mtoto na ataandikwa katika vyeti mbalimbali, cheti cha kuzaliwa na vitu vingine ambavyo vitahusiana na mtoto ambaye ataizaliwa na Salma. Sasa cha ajabu alipenyezewa, nenda ukakague cheti cha mtoto, kwa sababu Salma alisema kwamba ameenda hospitali. Kwa hiyo alipenyezewa na Jojo kwamba nenda kaangalie cheti ukagundue ni nani ambaye ameandikwa. Sasa leo hii Salma amempa cheti kile na akagundua kwamba jina la baba limeandikwa mtu mwingine tofauti na vile ambavyo alikuwa akitegemea yeye. Una maoni gani? Unamshauri nini Salma katika hichi ambacho kinaendelea kwa sasa hivi? Jina ambalo Ima amelisoma kwenye kitambulisho kile limemshtua na kuonyesha kwamba hamjui Baruti ni nani. Unahisi ni sahihi Ima kutokumwazia Baruti yule wa mtaani, mpaka anamuuliza ni Baruti yupi huyu ambaye ameandikwa?
Tuandikie ni kweli au kuna namna ambavyo alikuwa anataka kuhisi mdogo wake, yani kumchekecha mdogo wake, au alikuwa anamaanisha kabisa kwamba pengine alikuwa ana expect kupata jina lingine. Bado kibarua ni kizito. Kwa hiyo ni kusihi kwa kile ambacho utakuwa unakiandika katika sehemu yetu ya comment kiwe kinalenga katika kujadili kwa pamoja, kujadili mwenendo na mustakabali wa tamthilia hii ya Pressure. Tuandikie chochote kile ambacho kitakuwa kinaleta mijadala na mjadala kwa maana ya kujadiliana wote kwa pamoja. Hii ni BMP Entertainment na mimi ni Mrisho Wise. Nikusii endelea kuifuatilia BMP, nikusii kubonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia mkubwa mzuri wa chaneli hii ya BMP Entertainment.